Ndugu mtazamaji wa B1 TV, kwa mara ya kwanza leo ikiwa ni wakati mwingine tena, Rajab Kiza Kabonga, the one and only town. Siku zote waga najaribu kukuletea vile vitu ambavyo vinakuwa viko ni muhimu sana na vya kupendeza kwa watazamaji wote wa Baraka1 TV. Na kupitia The Planet leo nitakuwa niko na Bwana Achillian, Achillian mmoja kati ya wasanii ambao wana pushi kwa kiwango kikubwa sana mziki wa Uvira. Na hii hapa ni The Planet. Kwa habari zote za Baraka1 TV, please tembelea www.baraka1tv.com. Tuko Instagram, tuko TikTok na pia tuko Facebook. Niko na Boaz Salum, pia niko na Elfas Kimengi kwa upande wa nyuma ya kamera, and this is Baraka1 TV. Tulimpokea Achillian na ngoja nisimame ili kujiandaa. Karibu tena. Yeah. Tunakaa ndani ya The Planet. Asante. Niko na Achillian ndani ya The Planet. Mambo ni sawa?
Fresh eh?
Ni mara ya kwanza tunakutana.
Ah, sio mara ya kwanza kwenda kwenye hichi kipindi.
Ndani ya The Planet.
Ya, ndio.
Kipindi mara ya kwanza. Una feel vipi? Unajisikiaje?
Ah, kitu kizuri kuona mtangazaji mwenye akili ameungana na watu wenye elimu zaidi kufanya kipindi ambacho kina malengo na search kuinua vipaji vya nyumbani na kuleta habari ambazo ziko right.
Yeah. Jambo la maana sana. Achillian the Sugar Boy.
Ya,
Hii iko exclusive for the first time. Kwa kuna watu ambao wanakuangalia sasa wanajiuliza who's Achillian?
ya.
Achillian ni nani? Bo, labda jina lake halisi nani, alitoka wapi, alizaliwa wapi, you know.
Wengi wanajua jina langu halisi, ila wale ambao wako karibu na TV online za nyumbani au wako karibu na maisha ya wasanii, mimi naitwa Achille, ni hiyo hiyo Achille tu, sahi Achille Moise, ni mzaliwa wa Kivu ya Kusini, mwanamuziki wa kizazi cha sasa ambaye anafanyia kazi zake kwenye Sage Music.
No.
Ni foundation yangu yenye malengo ya kuinua kijana yoyote ambaye ana kipaji ila alikuwa anakosa elimu na watu wa kumsukuma mbele.
Yeah.
Na hivyo. The best artist, the best evolved artist in Burundi na vingine vingi ambavyo tumeshavipata kupitia kazi za shabiki wetu.
Umepata tuzo nyingi sana hizo tutazigusia, lakini kwa mfumo wa muziki hapo vile jinsi unavyoendelea, kwa wale ambao walikuwa hawajui, bo kidogo wamesikiza jina halisi la Achillian, Achille, so inakuwa iko hivyo.
Yeah.
Nini kile ku inspire sana kuingia kwenye game ya muziki wa Uvira, na wakati kuna watu wakubwa wazee wanaona kwamba muziki wa Uvira ni just
Upuuzi eh?
nini kikusukuma?
Kwanza nilikata tamaa sababu mimi nilikuwa nasoma, nikakuwa na ndoto ya kuwa mtu fulani. Mfano nilikuwa ndoto ya kuwa mwalimu. Lakini nilivyogundua maisha kwanza ya ualimu kwenye nchi yetu, the way government inawapatia watu fursa ya kuexpose talent zao, watu wengi wanakuwa wanafilisika sana kwa kuelewa kwamba kuwin kwenye maisha inaomba usome sana. Sasa nikachukua defi ambayo nilijua kwamba nitaireleve hata kama ugumu wake ni mwingi sana kuliko hata ugumu wa ualimu. Watu walikuwa wanaaminia kipaji changu, uandishi wangu na wakanipa imani kwamba naweza nikafanya kitu kikubwa kupitia kipaji changu. Niliamini kwamba kupitia kipaji changu cha kuimba naweza pia nikaelimisha, nikaliwaza watu na nikafundisha pia. That's why nikasema nope. Mziki ni sekta ambao inadharaulika sana. Sasa kwa watu sisi ambao tumezaliwa sehemu ambazo ni hizi Uvira, imagine ni territoire. Sasa watu ambao wanaoiti na kufanyikiwa kupitia mziki ni watu ambao walizaliwa mkapitali.
Yeah.
Nitafanyaje ili hata vijana ambao wanakuja nyuma yangu wafaidi kupitia mimi? Nikasema nope, naomba hichi kipaji kiwe ajira na tulete mabadiliko. Hii innovation itaanzia chini kwa chini, chini kwa chini. Nitoe akili yangu, mali yangu, na nashukuru watu ambao wameniunga mkono wa Sage. Ndio objective ambayo imenifanya mimi niingie kwenye
Hauonekani sana hapo Uvira. Na pia kuna vitu vinasemekana kwamba it seems like unaweka kando media za Uvira, hauonekani sana kwenye media. Unakuwa unapiga tu Goma, Bukavu, wapi East Africa kule, lakini Uvira kupata interview na wewe inakuwa ni kazi kubwa sana shida.
Ah, no.
Unazao media za nyumbani hapo?
Sio hivyo, nitasema nimetoka kwa sababu ya media za Uvira. Sio tu Uvira, kuna media zingine za Fizi. Na kama nimetoka ni kwa sababu walinisupport, wanaendelea kunisupport. Lakini kwenye maisha ukiwa na step yenye iko hapa hapa, yaani unafanya mbele unarudia nyuma, ni kwamba wewe hutaki kutangaza Uvira. Na kutangaza Uvira sio tubaki tu hapa hapa kwenye Kwenye hii terrain ya Uvira bila kupush muziki wetu mbele. Ndio kwa maana nilikuwa nachukua uamuzi wa kutoka kufanya media tour Tanzania, Burundi, Kenya, hata Sud Kivu nikienda Goma, Nord Kivu kifika kama nimesema Goma. Ni kwa lengo gani? Kama nimeshafanya step ya kutoka Uvira, siwezi bakilia hapa Uvira. Mfano mimi ni sun, mimi ni nyota, inabidi niangazie sehemu nyingine. Na siwezi nikasema kwamba mimi napenda muziki wa Uvira wakati si udefendre. Na kuudefendre sio kubaki hapa pato kimya bila kufanya hatua. Kwa media tour yangu ilikuwa kwa sababu ya kuaminisha kwamba Uvira kuna watangazaji ambao wamenifanya mimi nitoke.
Haiwe kwa sababu kuna beef kati yako na vyombo vya habari hapo.
Na sijawahi kuwa na beef na mtangazaji.
Niliwahi kusikia hizi habari nilizisikia.
Na.
Habari zilikuja sana tu kwamba hata kuna baadhi pia ya awards ambazo zilifanyika au participate.
Hakuna award ambao sijawahi kuparticipate hapa.
Wanasema kwamba zipo mwaka huu tulifanya, mwaka jana tulifanya bao mwaka huu.
Mmefanya, mmeninomine.
Bo, sio tumefanya, mimi sio kwamba imefanyika, wamefanya, lakini hawakuwa nominated na nafikiri kwamba ulikataa kuhudhuria.
Okay. Sasa ndo waandaaji wamesema hivyo.
Walifanya pia na Nilukula vile vile hawakuhudhuria.
Oh.
Na Shondo pia alihudhuria.
Tuongee kitu ambacho kiko peace please.
Hakuhudhuria pia. Yeah.
Kuwepo kuna ukweli. Sifikiri kwamba mimi ni miongoni mwa vijana ambao wanaweza kapinga maendeleo ya vijana wengine. Yaani kutokee mtu ambaye ana akili ya kuinua muziki wa Uvira, alafu mie ndo nianze kumpiga vita, sorry. Sio hivyo.
Simaanishi kupinga, na maisha kutokuhudhuria. Nini kilikuzuia usihudhurie?
Kama kulikuwa kuna award ambao walinominia hapa na sijahudhuria,
Ngoja nikusaidie kwanza upate maji, labda ndo tutazungumza vizuri.
ningekuomba uwaulize waandaaji vyovyote ambao watakavyokuambia, mtakuwa mna ukweli ndani.